Idadi ya watu waliopoteza maisha katika ajali mbaya ya ndege ya Jeju Air katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan imeongezeka hadi 176, maafisa wamethibitisha. Ndege hiyo ilikuwa imebeba watu 181 wakiwemo abiria 175 na wafanyakazi 6 wakati ilipopata ajali Jumapili asubuhi. Abiria wengi walikuwa wakirejea kutoka likizo ya Christmas nchini Thailand. Ndege hiyo aina ya Boeing 737-800 ilipata ajali baada ya kujaribu kutua katika uwanja wa ndege wa Muan chini ya mazingira magumu. Kulingana na afisa wa usafiri wa Korea Kusini, ndege hiyo ilipewa ruhusa ya kutua awali, lakini mnara wa udhibiti ulitoa onyo kuhusu uwepo wa ndege wa porini na rubani akalazimika kuchelewesha kutua. Dakika chache baadaye, rubani alitoa wito wa hatari Mayday, na ruhusa ilitolewa kwa ndege hiyo kutua kutoka upande wa pili wa njia ya kutua. Video inaonyesha kuwa ndege hiyo ilijaribu kutua bila kutumia magurudumu au gia za kutua. Ndege hiyo iliteleza barabarani kabla ya kugonga ukuta na kusababisha mlipuko mkubwa wa moto. Hadi sasa maafisa wamethibitisha vifo vya watu 176 na kufanya ajali hii kuwa mbaya zaidi kuwahi kutokea nchini Korea Kusini. Watu wawili pekee walinusurika, wafanyakazi wa ndege waliokuwa wamekaa nyuma ya ndege. Walionusurika walitolewa kwenye mabaki ya ndege hiyo na wanapata matibabu hospitali. Hadi sasa wahanga 22 wametambuliwa kulingana na shirika la habari la Yonhap. Maafisa wanaendelea na uchunguzi wa ajali hiyo. Rubani mkuu wa ndege hiyo ambaye amekuwa akifanya kazi hiyo tangu mwaka 2019 alikuwa ameorodhesha zaidi ya saa 9800 za uzoefu wa kuruka. Shirika la Taifa la Zimamoto na wataalamu wa anga wanafanya kazi kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo, huku uwezekano wa ndege wa porini na itilafu za kiufundi vikichunguzwa. Hii ni developing story, yani ni habari ambayo inaendelea kubadilika badilika, na pia idadi ya waliopoteza maisha itaendelea kuongezeka, ikiwa sasa kwa hii hapa ni 176, lakini uwezekano ni kuwa abiria wote wamepoteza maisha. Msimu huu wa sikukuu, Maembe Motors ina ofa kubwa kuliko. Lipa 70% sasa kwa gari zilizopo Tanzania. 30% iliyobaki lipa kwa miezi mitatu bila pressure. Usikose nafasi hii ya kipekee. Tembelea Maembe Motors leo.